Siwezi kuuma. It's just a kiss, unaona? You just kiss the neck. Eh? Just kissing the neck, appreciating your girlfriend's neck. Eh? Okay, that's the another way of romancing, si ndio? What's up, YouTube family? It's your boy Vince, and we are the V
It's your girl D, A family.
So guys, kama huja subscribe, please hit that subscription button and na usisahau pia ku hit that bell hapo mbele yake. So give this video a thumbs up, comment, Share to your friends if you like it.
Share.
So guys, today, as you can read the title below, we are going to show you the 25 types of
Kisses.
Huh?
Kisses.
25 types of kisses. So maybe you're there na hujui, you are the right place, si ndio? So guys, kama huja to follow to our social media handles, Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat. Wapi kwingine? Kama huja to follow kwa social media handles zetu, just kwa Facebook it's the Vad Family and courtesy of D, TikTok the Vad Family and Shaquan,
Instagram.
Instagram it's Shaquan_3 and the Vad Family. Yeah, hizo links zitakuwa pale kwa description pale chini, don't worry, sawa? So without wasting any time, let's skip to the video.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing.
What's up, YouTube family? It's your boy Vince, and we are the V
It's your girl D, A family.
So guys, kama huja subscribe, please hit that subscription button and na usisahau pia ku hit that bell hapo mbele yake. So give this video a thumbs up, comment, Share to your friends if you like it.
Share.
So guys, today, as you can read the title below, we are going to show you the 25 types of
Kisses.
Huh?
Kisses.
25 types of kisses. So maybe you're there na hujui, you are the right place, si ndio? So guys, kama huja to follow to our social media handles, Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat. Wapi kwingine? Kama huja to follow kwa social media handles zetu, just kwa Facebook it's the Vad Family and courtesy of D, TikTok the Vad Family and Shaquan,
Instagram.
Instagram it's Shaquan_3 and the Vad Family. Yeah, hizo links zitakuwa pale kwa description pale chini, don't worry, sawa? So without wasting any time, let's skip to the video. So guys, the first type of kiss we have, eh? The first type of kiss we have, guess what? The forehead kiss. So I can't believe we are doing this video, but we just got to do it for you guys. Just for you guys. Just for you guys. So the first kiss is the forehead kiss. The forehead kiss, I think nyi wote mnajua, si ndio? Just simple. Like unaangalia pale kwa forehead. So pale kwa forehead, like you are with your chile.
Mimi chile.
Babe, si wewe, si we are telling them. And this kiss, by the way, ina apply to the shortest, si ndio? Kama demu wako ni mrefu kukushinda, it can be awkward. Like imagine wewe unainua miguu zako ndio unamkiss. Yeye ndiye anafaa kuinua mguu zake. Actually that's the African, yeah. So the forehead kiss just like this.
Just as simple as that, unaona? Babe, come on. So okay, that's the first kiss. Okay. The other one, we have the cheek kiss. Cheek kiss, guys, nyi wote mnajua tu, like hapa kwa hizi ma you just kiss, just like that. As simple as that. That's the cheek kiss, si ndio? Okay. Without going far, we have the Eskimo kiss. Eskimo kiss, guys, I think nyi mnajua ma Eskimo, si ndio? So vile walikuwa wale mashort, hawako wana kiss na lips or anywhere else. They had a funny kiss. They had a funny kiss. So hiyo Eskimo kiss, you do like this. Sasa lazima kuwe na mapua imepoint hivi, unaona? So you just do like this. And that's their way of kissing. That's the Eskimo kiss. You can feel how you vile una feel your mapua, babe.
Kiss kimo kiss.
So vile una feel hiyo mapua yake. Now that's the Eskimo kiss. The next kiss is gonna make you laugh. It's the butterfly kiss. So the butterfly kiss, hata sijui hiyo ni the ancient people, sijui walikuwa wanaitumia wapi. Like hizi zinaitwangaje?
Kope.
Eyelashes. Hizi lashes zao, they were like hizi eyeballs zao zikuje zikutane like this. Then the way they blink ina resemble kama butterfly. That's why I think they called it the butterfly kiss.
Butterfly.
So if you have not done this, you have to try it with your
Butterfly.
you have to try it with your partner, guys. So that's the butterfly kiss. Okay, the next kiss tuko nayo is the hand kiss. I think hiyo mnajua, that's the royal kiss when you're having your queen. You have to treat her right, unaona? The first thing, maybe when you want to ask for you want to ask for a dance, then she accepts, then just like that, you just kiss on the, just as simple as that, unaona? Like this. I don't know if men pia wanakisiwa. Guys, on the comment section, do men have their hands kissed? Huh? Guys, I don't know, but on the comment section unaweza tuambia kama pia nini guys huwa wana nini, wanakisiwa. So after the hand kiss, we have the peck kiss. The peck hiyo ni common, like everyone watching this video mnajua, si ndio? So the peck is just as simple, you just do like, just like that. That's the peck kiss and it's normal. Kwanza babe, come on. So that's the peck kiss. Peck kila mtu anajua. So after that tuko na earlobe kiss. You know, ukiwa pale kwa bedroom una romance, then you just unashika ni demu wako, unashika demu wako ama partner wako. This thing hii hapa hii, babe, come on, hii kitu hii ndio inaitwa earlobe, wenye mjui. So nini mbaya? Okay, hiyo earlobe utaishika like it's like kind of biting, kind of playing with it with your mouth, unaona hiyo earlobe. So just like babe, come on. Ah. Nini? Digi digi gani? So you just do like just like that, unafanya ni kama una bite hiyo earlobe yake, unaona? Actually it's kind of like that. So after hapo tuko na Spider-Man kiss. So tuseme you are walking from some place, si ndio? Then umepata your chile amekaa chini facing the other side and you're coming from backward, si ndio? Then you want to kiss her. Si lazima ugeuke the other way round ukuje umkiss. It's just simple, unakuja like, baby buka niwaonyeshe.
Ah.
Sorry, sorry, sorry. So nimekuja hivi and then Unaona? Then see you are facing this way. Then I'll just kiss you just like that. Unaona? Haya. Okay, just like that. Hiyo inaitwa the Spider-Man kiss. Ukitaka kuona vile Spider-Man anarusha zile web zake akiwa kwa ukuta, then ana kiss ule demu wake just like that. Hiyo ina apply, and that's why inaitwa Spider-Man kiss. So after there tuko na long kiss. Long kiss ni kama peck, like, but you just spend some more time than the peck. You see, pecks ni tu like this, but now the long kiss mtakaa ni kama mna acha kuleta hivyo mdomo, babe. So the long kiss, you'll be like okay, just like that. Unaona, like you're doing the peck but una take like some seconds. So after there tuko na air kiss. Air kiss ni ile time yenye like sasa unaona hii time ya pandemic hivi, msee ako mbali, mi niko like we're like 2 meters or 1 meter away, then you just do in the air like, not si lazima tufanye hivi, you just do like just like that, unaona? So that's the air kiss.
Hey.
After air kiss tuko na neck kiss. Neck kiss, I think neck kiss nyi wenye mnajua, wase wenye mna romance mnajua hii kitu, si ndio? So the neck kiss, you just kiss your girlfriend in the neck. Babe, I don't know why mtu akikisiwa kwa shingo they just be like, babe.
Hey. Diki diki.
Haya. Come on baby. Babe.
Usiniume.
Siwezi kuuma. It's just a kiss, unaona? You just kiss the neck. Eh? Just kissing the neck, appreciating your girlfriend's neck. Eh? Okay, that's the another way of romancing, si ndio? So after there tuko na biting kiss. Okay, biting kiss ni ile kiss yenye you're just kissing like a normal kissing, but someone will bite your lip, the lower lip, inakuanga lower lip, like this. Let's show them. So when you're kissing like this, babe, like this, you bite the, unaona kama unataka kukiss hiyo kiss, lazima ukuwe ready kukuwa na kidonda kwa mdomo juu anaweza kuwa na meno sharp akuume, si ndio? Babe. Okay guys, so after there tuko na the jawline kiss. Si nyote mnajua jawline? Jawline ni there. Unaona hii kitu hii jawline. When she kisses your jawline, there's something inaamka kwako. Hebu jaribu uone.
Vibration.
Okay, for the couples and I don't know, best friends wenye mnajaribu huko nje, try it. Ukikisiwa kwa jawline, this is for the boys. Ama sijui kama pia utafeel hivyo. Hebu let me kiss you.
Diki diki.
Sasa unaona that ka feeling. So after there tuko na the lizard kiss. Actually hii ilitoka na the ancient Greek, si ndio? Walianza kukiss like unaona vile lizard kanatoa ulimi yake nje. So they kiss like they can't have their lips together. They just do their tongue like this. So that's the lizard kiss, like babe.
Yeah.
That's the lizard kiss. So after the lizard kiss, tuko na the gentle kiss. So the gentle kiss ni ile kiss yenye like you just do it, you just feel your partner, you just unaelewa? Okay, the gentle kiss, like you just touch your partner like this, then you yeah. You babe, super serious.
Haya.
That's the gentle kiss, guys. So after gentle kiss tuko na hard kiss. Hard kiss ni ile yenye uko na partner wako, then you just wanna kiss like ni kama mmekosana, like mko in good terms, like babe.
Mbona nashuku?
Okay, you'll just be doing like just haina nini mingi like, but ni vile like mdomo zenyu zinapatana, like kuna some okay, just like that. Then tuko na French kiss. I think French kiss nyote mnajua, but the French kiss from the original French kiss, just simple, just okay, the original French kiss mna kiss tu kwa cheeks, but now the French kiss yenye sasa sisi tunajua from the English French kiss, eh? Ni aje? Okay, the English French kiss yenye sisi tunajua is like kissing your hey, you're biting me. Sasa hiyo ni the French kiss, ni ile you kiss the gentle kiss but longer. Like you can kiss for 2 hours, 3 hours, 4 hours, even 24 hours.
Ah.
Hey, yeah. Then we have the aggressive kiss. Okay, the aggressive kiss ni ile kiss yenye mna kiss like you want to do it, eh? You want to get into
Ah, babe. Wewe usikuwe serious. Ah.
okay, when you want to do it, si ndio? So you get into that kiss like you're umesha undress hiyo top yake, umesha undress hiyo nini, maybe amebaki na maybe the bra and the thing, the panty. Sasa it's like unamtoa kwa kiti, unampeleka kwa bed, unaona? So the first thing mnafanya mkitaka kuromance, now that kiss inaitwa aggressive kiss. Ile yeah, you'll be like okay, unaona ile ya ku you're doing it like you're horny. She's horny, you're horny, unaona? So you're doing like unatoa feelings zako zote. Now that's the aggressive kiss, unaona?
Mimi unaweza kuwa mwalimu.
Huh?
Unaweza kuwa mwalimu.
Ati?
Unaweza kuwa mwalimu.
Si mimi mwalimu wa hii maneno. Aya, that's the aggressive kiss. Now the single lip kiss is the next kiss we are talking about. The single lip kiss ni ile yenye mimi namkiss, yeye atakuwa instead of kissing like this, we be kissing like this, unaona? Yeye ana have my lip yangu moja, mimi na have lip yake moja. You see? Now that's the single lip kiss. Like I'll be doing like, unaona? Having this one. Yeah, tunafanya nini? No, unaona? Now that's the single lip kiss. Okay, the next kiss we are talking about ni the angel kiss. Actually, hii angel kiss pia ni ya my ancient people. I don't think kama ina apply today. So the angel kiss ni ile kiss yenye wale maangel walikuwa wanakuja wana kiss ma humans waki have sex now, then they give back to giants. So waki romance, their kisses zilikuwa zile angel kiss, since humans walikuwa wafupi nao walikuwa warefu, so they couldn't kiss their lips. Walikuwa na kiss hapa katikati ya nini hapa katikati ya macho. So they'll be like doing like this, then
Hey, unavuja shingo bana.
unaona hivyo ndo walikuwa wanafanya. So kissing hapa katikati, now that's the angel kiss. So hapa katikati, that's the angel kiss.
So the next kiss tuko na the teasing kiss. Teasing kiss, nyi mnajua teasing kiss ni ile yenye na kiss like I want to kiss you but I don't. Like this. But I don't. Now that's the teasing kiss. Like I'm trying to tease her. Babe, I'm trying to tease her. Unaona? Anani tease na mtease, like nataka kumpanisha feelings zake, but you know, it is what it is.
You don't know? It's not what is not.
It is what it is.
It is not what is not.
Okay. We have the vampire kiss. So the vampire kiss, I think nyote mnajua the vampire kiss. Ni ile kiss yenye una kiss msee hadi unampatia hiki. Unaona?
Ah.
Maybe najua wengi wenyu hamjui how hii kiss inafanyika na maybe ni mystery kwa wengi, si ndio? So hiki ni ile stuff yenye msee kukiss hivi, unaona? Inabaki na ile spot, ile dark spot inakaa reddish, brownish. It depends with your skin color, si ndio? So hiyo ndio hiki. So msee anatokea huku nyuma, babe, show them. Stand up. Okay, sasa juma vampires walikuwa wanakuja wanataka wasee kama watu wajui. Like wanakuja nyuma yako wanakuuma hapa, you know the vampire stories and the neck thing. So ni hivyo. So the walikuwa wanakuuma like sasa unaona akiwa hivyo nyuma, ajui, so unaona she'll be like she wants to bite the meat out of me and squish some blood outside.
Oh. Alafu.
So hiyo vampire kiss. Babe.
Sasa usonge nyuma, mimi ni mfupi.
So, ay fuck. Babe. So atakuwa anafanya nikana anataka kukuuma, unaona? Anakuuma, anatoa hiyo. Babe. Babe. Babe, ilikuwa vampire, sio hiyo. So hiyo ndo vampire kiss. Anakuuma hapa ni kama ana try ku get the blood out. Sasa ndo maana ina form hiyo hiki. So that's the history of the hiki thing and the vampire kiss. So after the vampire kiss tuko na wet kiss. Wet kiss ni ile ya kufanya lips zake zikuwe tu wet, like I'll be doing like that.
The brush.
Nalamba tu lips zake, unaona? Hiyo ni wet kiss, just like that. Then after wet kiss tuko na secret message. So the secret message kiss ni ile yenye you'll be whispering something in her ear, like you'll be saying I love you. Like unaona ile time yenye you want to do it, unaona? Alafu your partner ako so high, ako ile, yani ako
Umenigoragora mara mingi.
sorry, ako huko juu kabisa, unaona? So you are just doing anything to impress her, unaona? So unamsifu, unampatia ile secret message yenye uko nayo kabisa, unamwambia like kama unampenda, kama you have to do anything, like so you just whisper into her ear like I love you, like ama kama si kwa ear pia you be talking like kissing, but you're talking, yani you're saying
Usifanye. You're letting me hanging.
okay, like I'll be kissing you and saying like, you see that thing, eh? Yes baby, I love you baby.
Yes, baby, for what?
You know, unaona ile time unataka ku nini, unaona?
Nini nini?
Hiyo time, unaona?
What is cool?
So hiyo time mnaongea vitu zenye mnaambiana vitu zenye mjaambiana.
Nilikuwa nataka kusema vitu hakuna, si ndio?
Unaona?
Sasa semaga vitu hakuna.
Hapana, si ati vitu hakuna, unasema lakini unaona? That thing, that time una mean it. Unaona? So guys, ni hivyo tu. So hizo we have given you the 25 types of kisses. Thank you for watching this video and make sure you subscribe and give us a thumbs up.
Make sure you share.